Ndiyo maana nasisitiza ndugu zangu viongozi wa dini wote, kwa umoja wenu, endeleeni kuliweka taifa hili katika maombi, ili sisi pamoja na serikali na watendaji wengine wote tuendelee kusimamia misingi ya uadilifu na upendo wa kweli wa Mungu katika kulitumikia taifa hili. Taifa hili ni tajiri, lina changamoto nyingi, na changamoto ni lazima tuzitatue sasa. Tusipozitatua katika awamu ya tano, hazitatatuliwa maishani. Ninawaambia ukweli, kama kuna changamoto zilizobaki tusipozitatua katika awamu hii, sina uhakika kama atakayekuja atazitatua, kwa sababu katika kutatua una fesi magumu mengi.